Yake kwa ajili ya michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Burundi utakaochezwa Machi 30 na Aprili 3 kwa hapa Dar es Salaam. Sasa Masudi Lihenye amezungumza na kocha wa timu hiyo ya taifa ya beach soccer Boniface Pawasa kuelezea maendeleo na hali ya kikosi iko vipi hasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote, vijana wote sasa hivi wameripoti, japo kulikuwa kuna excuse moja mbili tatu za baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na shughuli za kutumikia vilabu vyao viliomba, lakini nashukuru Mungu kufikia jana wachezaji wote 22 ambao nilikuwa nimewaita kwenye kikosi changu nimewapata, na nina takriban wiki moja tangu nimeanza mazoezi. Hali ni nzuri, hali ni shwari. Kumekuwa kuna changamoto ya kutokuwa na mashindano yoyote ya beach soccer mwaka jana kwa sababu ya janga zima la corona, dunia nzima ilishake. Kwa hiyo tumeweza kustart fresh. Kwa hiyo mostly nimeangalia kukimbilia kuchukua wachezaji ambao nilikuwa nao kwenye timu ya taifa ya beach soccer hapo awali. So ni kwa sababu ya time frame yangu ya muda wa takriban wiki mbili kuiandaa timu. Ukitafuta watu wengine waanze kwa training wawe beach soccer material, it took time, inahitaji muda kidogo. Kwa hiyo nika point out wale ambao wachezaji nilikuwa nimeishia nao kwenye Copa Dar es Salaam ya mwisho ya mwaka 2019 ambayo ilifanyika hapa na wao wakachukua ubingwa, lakini mostly more than six players ni wale miongoni mwa wale ambao walikwenda awali, tulienda nao kwenye AFCON iliyopita pale Cairo, Misri. Kwa hiyo unaweza kuangalia experience players hapo nachanganya na newcomers, na nashukuru Mwenyezi Mungu timu imeanza kuja.
Mchezo wa kwanza ulitakiwa kucheza kule Bujumbura tarehe 27 ya mwezi huu wa tatu, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya timu ambayo imecheza nayo ya Burundi, wameomba mcheze nyumbani tarehe 30 na tarehe 3 ya mwezi wa 4. Sasa unatazamaje advantage ya kucheza nyumbani michezo yote miwili katika nafasi ya kutafuta hiyo tiketi?
Kwangu ni kibarua kigumu, ni kibarua kigumu kwa sababu unaona kuangalia anaenda kucheza katika ardhi ya nyumbani, so kuna hiyo attention fulani unaipata katika ardhi yako ya nyumbani. Mechi zote mbili unalazimika upate matokeo ili uweze kuwafurahisha Watanzania. Hilo jukumu la kwanza, lakini la pili ni namna gani nakiandaa timu yangu technically, tactically kuweza kupata matokeo. Mechi mbili ni mechi cha muhimu, natambua kwamba ni mechi ya mtoano, hivyo do or die, ni lazima tupate matokeo ili tuweze kujihakikishia kwamba tumequalify. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mkakati wa kuweza kutengeneza team tactically. Last week ilikuwa ni wiki ambayo tulikuwa tumeanza kuangalia conditions za wachezaji wakoje, tunaangalia afya yao ili uwezo load ya mazoezi yako ni lazima iendane na condition ya afya na nini za kila wachezaji, lakini tumekuwa na kipindi kizuri cha kuweza kutengeneza physical fitness ya wachezaji kwa takriban wiki moja. Sasa hivi tunaingia kwenye ufundi combination. Sasa tunaanza kuunda timu, tunaanza kutengeneza partners, tunaanza kutengeneza muundo, yani muunganiko wa timu. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo process ambayo tunaanza wiki hii na tutacheza na hiyo process kwa takriban this whole week, lakini on tarehe 20 na 23 on between tunategemea kupata friendly match moja ya kujipima tupo wapi, tumetoka wapi na tumeelewa nini.
Copa Dar es Salaam tumekuwa tukifanya vizuri sana kama Tanzania tukiwa wenyeji wa ligi hiyo. Tulianzisha kwa niaba ya kukuza mchezo huu nchini kwetu, na kweli tukaubusti ukawa mchezo mkubwa sana. Tumeona timu kutoka Burundi walikuja, Uganda walikuja, timu zingine kutoka Afrika ya Kati zilikuja kucheza nyumbani na tukafanya vizuri katika mashindano haya. Lakini mara ya kwanza ambapo tunashiriki mashindano haya kule Misri, Cairo, hatukufanya vizuri, tulitoka katika hatua za awali na tulifanya vibaya sana. Tunaenda kutafuta tiketi ya mara pili, naamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna timu bora ukilinganisha na Burundi. Kulitengeneza timu ambayo itakuwa ni ya ushindani kipindi hiki, vitu gani ambavyo unavizingatia mwalimu?
Cha kwanza nazingatia experience ya mchezaji kwenye mchezo wa beach soccer is very technical. Mchezo ambao unachezwa kwenye sehemu ndogo, ili very intensive. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji technical sana, lakini pia mchezo unahitaji experience ya kutosha. Cha pili ninachoangalia, nitaangalia naangalia maingizo ambayo yananiletea positive effect, yananiletea matokeo.
Last nitakwambia mara ya mwisho tumekwenda AFCON, nikiri kwamba tulikuwa tumezoea kucheza qualifiers match tu. Lakini hatukuwa tumeuona uzito wa michezo ya beach soccer na aina ya wachezaji au aina ya timu ambazo tumekwenda kukutana nazo. Mechi yetu ya kwanza, can you imagine, timu ambayo haijawahi kuqualify, tunapangiwa na bingwa mtetezi wa mashindano hayo Senegal, tukapoteza mechi kwa goli kidogo nyingi, lakini kadri muda ulipokuwa unazidi kwenda tulikuwa tunajirekebisha na tunajikosoa kwenye makosa. Kwa hiyo mimi niseme tumekuwa wanafunzi wazuri kutoka baada ya mashindano ya AFCON pale Cairo, na tumekuwa walimu wazuri, tunaendelea kuwa walimu bora kwa sababu ya kile ambacho tume experience pale Cairo. Naamini tutatumia hiyo advantage ya experience kuweza kupata matokeo dhidi ya Burundi.
Ni kocha Boniface Pawasa, kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni beach soccer, wakiwa na maandalizi kuelekea mchezo wao kati na Burundi, mchezo ambao watachezea hapa hapa Dar es Salaam kwenye kusaka tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON. Alipozungumza na mwanahabari wetu Masudi Lihenye, moja kati ya taarifa ambayo imeshtua na kuwafurahisha watu wa masumbwi kwa kiasi kikubwa. Baadaye tutakuja kuchambua taarifa hii kwa pamoja baada ya kukuletea matangazo pia moja kwa moja mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh, lakini tutakuletea pia taarifa ya masumbwi Anthony Joshua dhidi ya Tyson Fury. Kuambie tu kwamba Waingereza hawa kwa hivi sasa wanataka kumpata bingwa mmoja mwenye uzito wa juu kabisa asiyepigika kwenye pambano ambalo mpaka sasa inaelezwa mikataba imesainiwa na watapambana mapambano mawili katika mwaka huu. Moja itakuwa ni mwezi Juni, lakini nyingine inaelezwa kwamba inaweza ikapigwa mwishoni mwa mwaka huu 2021. Kumbuka kwamba Joshua yeye amepigana mapambano 25, lakini Fury amepigana mapambano 31. Kwa upande wa Joshua ameshinda mapambano 24 huku Tyson Fury akishinda mapambano 30. Lakini wote hawa ni wataalamu wa kutandika mtu kwa KO, ambapo Joshua ameshinda kwa KO 22 huku Fury akishinda kwa KO 21, na Anthony Joshua yeye amepoteza pambano moja katika historia la wanamasumbwi wake, na utakumbuka hii alitandikwa dhidi ya Andy Ruiz. Baadaye pia akarudiana naye akampiga na kuchukua mikanda yake kama ilivyo kawaida. Ni moja kati ya pambano ambalo linatajwa taingiza fedha nyingi sana, lakini inaelezwa kwamba inaweza ikawa ni moja kati ya pambano ambalo litaangaliwa na watu wengi sana. Wawili hao wamekuwa wakieleza kwa nyakati tofauti tofauti kwamba wanatamani kupambana kwa sababu kila mmoja ni shabiki wa mwenzie. Kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni hiyo mikataba, na promota Anthony Joshua Ed N jana akathibitisha hivyo na vyombo mbalimbali vya habari vikaeleza kuhusiana na swala hilo. Kumbuka kwamba Tyson Fury yeye ndio nambari moja duniani akiwa hajapoteza pambano hata moja, huku Anthony Joshua yeye akishika nafasi ya pili akipoteza pambano moja tu ambalo nimekuambia dhidi ya Andy Ruiz ambao alipoteza pambano hilo na baadaye akarudiana tena na Anthony Lewis na akachukua mkanda wake ile ya WBO, WBC na IBF. Kumbuka kwamba atakayeshinda pambano kati yao atapata mikanda minne ambayo itakuwa ni WBO, WBA, WBC na IBF, na kuwa huyo ni yule bingwa asiyepigika, ndio bingwa wa dunia. Turejesha kule kwa kina Lennox Lewis wa mbingwa ambao hawapigiki. Moja kati ya pambano ambao linasubiriwa kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Shukrani sana kwa ambao umesikiliza 107.3 UFM. Usiache kuisikiliza baadaye U Live, ambao leo tutaanza mapema zaidi matangazo yetu ikifika tu pale majira ya saa 9 tutakuwa tunakuletea hapa uchambuzi, lakini kuelekea mchezo wenyewe na masuala yote ambayo yanaendelea, na tutakuwa pia mtaani huko, enda kwenye vibanda umiza kujua watu wanaendelea kuangalia au kufuatilia matangazo ya soka kwa namna gani hasa. Kwa endelea kusalia nasi, endelea kuisikiliza 107.3 UFM kwa taarifa nyingi sana sahihi za michezo na taarifa nyingine mbalimbali. Ulikuwa nami Gilbert Johannes.
Mimi ni dhahabu, Jua.
Naendelea kusikiliza 107.3 UFM. Imetimia saa 4 kamili asubuhi.
Na hii ni UFM Habari, mimi ni Ramadhan Tua. Serikali ya muda ya Umoja wa Kitaifa ya Libya imeapishwa hapo jana na kuanza rasmi shughuli zake. Sherehe za kuapishwa mawaziri wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya inayoongozwa na Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeiba ilihudhuriwa na mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali walioko nchini humo. Hata hivyo, kutokana na kuwa hadi sasa wa Libya wameshindwa kuafikiana kuhusu mtu anayepaswa kushika wadhifa wa wizara nyeti ya mambo ya ndani, wizara hiyo itaongozwa na waziri mkuu mwenyewe. Jumatano iliyopita bunge la Libya lilipiga kura baraza la mawaziri la nchi hiyo na kulipasisha kwa wingi wa kura kwa kupata kura 132 kati ya 133 za wabunge waliohudhuria kikao hicho. Wananchi wa Libya wana matumaini kuwa uongozi mpya utamaliza miaka mingi ya mapigano ya silaha nchini mwao. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa, Waziri Mkuu Dbeiba na serikali yake wataongoza kipindi cha mpito hadi Desemba 24 mwaka huu, wakati kutakapofanyika uchaguzi mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu imetangaza kuwa mawaziri 27 wa serikali ya Umoja wa Kitaifa wanatoka katika maeneo ya Mashariki, Magharibi na Kusini mwa nchi hiyo. Myanmar imetangaza sheria za kijeshi katika vitongoji viwili vyenye idadi kubwa ya watu vya mji mkubwa zaidi wa nchi hiyo Yangon, huku maandamano yakiripotiwa kuendelea. Jeshi linalotawala limechukua hatua hiyo katika eneo la kitongoji cha Hlaing Tharyar na kitongoji jirani cha Shwepyitha baada ya waandamanaji takriban 18 kuuawa hapo Jumapili katika siku inayoelezwa kuwa ni mbaya ya umwagaji damu katika mapinduzi ya Februari mosi mwaka huu. Polisi na wanajeshi katika eneo hilo walikabiliana na waandamanaji waliokuwa wamejihami kwa fimbo na visu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya Myanmar, Christine Schraner Burgener, amelaani vikali mauaji hayo na kuitaka jumuiya ya kimataifa wakiwemo wadau wa kanda washirikiane pamoja na waonyeshe mshikamano na watu wa Myanmar takwa lao la kudai demokrasia. Jeshi la Myanmar pia limetangaza hali ya hatari ya kipindi cha mwaka mmoja na kukomesha utawala wa kiraia uliotawala nchi hiyo kwa kipindi cha miaka 10. Uturuki imelaani vikali shambulizi lilotekelezwa na kundi la kigaidi la Boko Haram katika jimbo la Borno Gudumbal nchini Nigeria. Katika taarifa ya maandishi iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki, imeeleza masikitiko yake makubwa kuwa wanajeshi 19 waliouawa na watu 13 kujeruhiwa katika shambulizi la kigaidi kwenye msafara wa jeshi mnamo Machi 12 limeiumiza zaidi pia Uturuki. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa inalaani vikali kitendo hicho ilichokiita kibaya na cha kigaidi na kutoa pole kwa familia za wale wote waliopoteza ndugu zao kufuatia shambulio hilo na kuiombea Nigeria na serikali nzima kwa ujumla, na kwa wale ambao wamejeruhiwa kufuatia shambulio hilo kupata nafuu ya kupona haraka. Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu madai ya unyanyasaji dhidi ya gavana wa kidemokrasia wa New York Andrew Cuomo yaliyogeuka kuwa mgogoro mkubwa wa kisiasa nchini humo. Akijibu maswali ya waandishi habari juu ya suala hilo katika ikulu ya White House, Biden ameeleza kuwa matokeo ya uchunguzi yanapaswa kutarajiwa na kuthibitishwa kwamba uchunguzi bado unaendelea. Taarifa hiyo ya Rais Joe Biden ilipingana na watu wengine.